That's good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante. E bana, it's another a beautiful day, beautiful time once again. Ladies and gentlemen, tunakutana tena kwa mara nyingine tena hapa BongoMedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ, na moja story kubwa ambayo nakusogezea rena kutokea pa BongoMedia1 is all about ujio wa ngoma mpya ya mtu mzima Alikiba featuring Tommyflavour aka YoungKing au Scorpion. Ngoma inakwenda kwa jina la Kisukikali. Utakumbuka tu siku kama mbili tatu hivi zilizopita uongozi wa lebo ya KingsMusicRecords kupitia akaunti yao ya Instagram by the way waliweza kushare wakisema kwamba ujio wa ngoma mpya ambayo inatarajiwa kutoka anytime ni ngoma ya Alikiba featuring Tommyflavour. Ngoma inakwenda kwa jina la Kisukikali. Lakini pia kama unavyofahamu ni kwamba Alikiba this time pamoja na timu yake nzima, I speak about mtu mzima Tommyflavour, YoungKing, mtu mzima Kenny Guitar, producer Yogo on the beat pamoja na meneja wao anayefahamika kwa jina la Aidan Charlie. Bana, this time wameweka kambi kule nchini South Africa pale Johannesburg, na miongoni mwa vitu ambavyo vimempeleka mtu mzima Alikiba kwenda kule nchini South Africa pamoja na timu yake nzima by the way ni kuandaa kazi zake mpya. Miongoni mwa kazi ambazo zinatajwa huenda Alikiba ataenda kurelease ni pamoja na ngoma hii mpya ya Alikiba featuring Tommyflavour, ngoma inakwenda kwa jina la Kisukikali. Lakini pia ni collab ambazo Alikiba huenda akawa ameenda kufanya kule nchini South Africa, na miongoni mwa collab ambayo inatarajiwa huenda Alikiba akawa amefanya ni ngoma ya Alikiba featuring mtu mzima Master KG kutokea kule nchini South Africa. Lakini pia nimefanikiwa kunasa kionjo cha ngoma mpya ya Alikiba featuring Tommyflavour. Ngoma inakwenda kwa jina la Kisukikali. Hebu sikiliza hapa kwanza kionjo cha ngoma hii, cause ni ngoma kali sana, kisha nitarudi.
Alright, sawa.
Dirisha ila nijipongeze, naona yamekwisha. Akili uliniweza maskini, uliniweza mie ukanijua. Ningumua sana bwana, tupu unanicheka, katawala moyo kachukua bila aibu kanitesa. Ilibidi tu nijiongeze, dirisha ila nijipongeze, naona yamekwisha. Ila nijipongeze, naona yamekwisha. Akili uliniweza maskini, uliniweza mie ukanijua. Ningumua sana.
Nehe, kama ulivyosikiliza hicho ndo kionjo cha ngoma mpya ya mtu mzima Alikiba featuring Tommyflavour. Ngoma inakwenda kwa jina la Kisukikali ambayo inatarajiwa kuachiwa muda wowote kuanzia sasa. Lakini pia ni moja ya ngoma ambayo mashabiki wengi ukipita katika ile official account ya mtu mzima Alikiba wameonekana kabisa kuipenda na kuikubali, lakini pia wakimtaka mtu mzima Alikiba alilizi ngoma hiyo muda wowote. Lakini pia tu sio ngoma hiyo, huenda Alikiba akawa na ngoma nyingi ambazo atalilizi kabla mwaka kuisha. Mtakumbuka tu meneja wao Aidan Charlie kutokea pale Kings alituahidi akisema kwamba kila msanii kutokea pale Kings atakuja na ngoma zake tatu tatu. Hapa namzungumzia mtu mzima Abdukiba aje na ngoma zake tatu, lakini tayari kashatoa ngoma yake moja. Ngoma inakwenda kwa jina la Aje alomshirikisha mtu mzima Richieree all the way kutokea kule 001 nikimaanisha Mombasa nchini Kenya. Lakini pia speak about mtu K2ga na pia aje na ngoma zake tatu kabla mwaka kuisha, lakini pia Alikiba na pia aje na ngoma zake tatu kabla ya mwaka kuisha. Lakini pia kiu ya mashabiki wengi kutoka pale KingsMusicRecords, mbali na mtu mzima Alikiba kuweza kulilizi kionjo cha ngoma yake mpya ambacho kinatarajiwa kuachiwa muda wowote, lakini kiu kubwa mashabiki ni kumtaka Alikiba aje na international collaboration, kwa sababu wao ndo kiu yao kubwa kumwona Alikiba akifanya ngoma na wasanii wengine kutokea nchi zingine hapa barani Afrika, hata nje ya mipaka ya Afrika. Ukipita kwenye zile page za mashabiki wakubwa sana wa mtu mzima Alikiba, basi wamekuwa wakimwataki meneja wao Aiden Chali, wakimtaka aweze kuhakikisha kwamba Alikiba anapata connection ya kufanya kolabo na wasanii wengine kutokea nchi zingine, kwa sababu moja ya faida kubwa ya msanii kufanya kolabo na wasanii wengine inamwongezea fan base kubwa. Kibongobongo tuna msanii kama Diamondplatnumz. By the way, mnafahamu ya kwamba Diamondplatnumz ni miongoni mwa msanii ambaye anafanya kolabo nyingi, na hizo kolabo ndo ambazo zinamfanya Diamondplatnumz kuwa mkubwa day to day. Utafahamu tu Diamondplatnumz ameshatokea paka kwenye not nomination, ashapata consideration kwenye tuzo zile za Grammy Award, lakini pia tunazungumzia this time Diamondplatnumz amepata nomination kwenye tuzo za MTVMAMA, lakini pia akipata kategori mbili, au sio? Lakini pia hicho ndio kitu ambacho kimemfanya leo Diamondplatnumz anakuwa kama msanii ambaye ana fan base kubwa kuliko msanii yoyote kutokea hapa East Africa. Hasa mashabiki wengi by the way wamekuwa wakimtaka Alikiba awe kama Diamondplatnumz, japo hawatofanana katika swala nzima la uimbaji, lakini wao wanamtaka Alikiba achangamke, aendane na kiu ya mashabiki kwamba wanataka nini. So wao kuachia ngoma time ambapo wao wanataka kuachia, lakini pia wanamtaka afanye sana zile international collaboration, kwa sababu ndio zitamfanya Alikiba aweze kwenda mbali zaidi na kumwongezea mashabiki wengi kutoka nchi zingine hapa barani Afrika na duniani kote. Bana, kwa wewe shabiki ambaye unamsupport mtu mzima Alikiba, kama mkao wa kula kusubiria ngoma mpya hii ambayo inakwenda kwa jina la Kisukikali, na by the way nimekuwekea kionjo before hapo, naamini umeweza kusikiliza kionjo hicho, na bila shaka ngoma ni kali sana. Drop maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section ukiniambia bana, ni kitu gani ambacho unakitarajia zaidi kutoka kwa mtu mzima Alikiba, au ngoma hii kipindi itakapotoka itafanya maajabu kiasi gani? Kama nilivyokuambia before, langu jina naitwa Christy Boy _TZ. Bana, bye bye, see you next time.